Bwana Yesu asifiwe. Imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ni mambo yaonekanayo kana kwamba hayawezekani katika macho ya wanadamu. Ni mambo yaonekanayo kuwa magumu katika hii macho ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa naye huyu Yesu aliyetufia msalabani, aliyebeba aibu ni kwa ajili yako na yangu, hakuna lililo gumu kwake, hakuna lililowahi kumshinda yeye Yesu. Yote yanawezekana ukiwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Imani pia inahitaji hatua, kuchukua hatua ya imani. Bwana asifiwe. Kufanyisha imani yako kazi. Huwezi kuwa umeamini na bado umekaa mahali pamoja miaka yote. Bwana Yesu asifiwe. Kila mara unapoamini lazima uchukue hatua, lazima ufanyishe imani yako kazi, lazima matendo ya imani yaonekane, lazima matunda ya imani ionekane ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Naamini Mungu atanipa kazi. Chukua hatua ukaitafute. Huwezi kuwa umesema unaamini na bado umekaa pale, haitakuja ukiwa umekaa. Lazima uchukue hatua ya imani ukaitafute, kufanyisha imani yako kazi. Ndugu na dada, tufanyishe imani zetu kazi. Wacha matunda ya imani yetu ionekane asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika maandiko, katika kitabu cha Mathayo mlango wake ni wa 14, mstari wake ni wa 22, tuteremke hadi 32. Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwamo huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya siku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema ni kivuli. Wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo Petro. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama. Akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyoosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni upepo ulikoma. Nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu ni kwa sababu ya hili neno, maana nilipopata hili neno sikuhangaika, sikusumbuka. Mungu alinisaidia nikapata ufunuo mara mbili, na nikasema hili ambalo Mungu amenipa ufunuo mara moja, hilo ndilo nitakalo patia watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikashukuru Mungu sana, nikafurahishwa sana na mtumishi wa Mungu Petro, maana alipomwona Yesu akitembea kwa miguu juu ya maji, aliinua Simama pale, alichukua hatua ya imani akasonga mbele. Petro akaendelea na safari yake akimwendea Yesu akitembea kwa miguu juu ya maji. Alipofika katikati ya safari, alikutana na mawimbi. Alipokutana na mawimbi, akapatwa na mashaka. Aliyumbishwa na mawimbi, akapatwa na mashaka kana kwamba alifika mahali anaenda kuzama. Lakini cha kunifurahisha ni kwamba mtumishi wa Mungu Petro hakunyamaza. Petro hakunyamaza. Petro hakukubali kuzamishwa na mawimbi. Alipaza sauti yake juu na kumuita Yesu. Maana aliyumbishwa na mawimbi, alipofika mahali anaenda kuzama, aliinua sauti yake juu na kumuita Yesu. Alipomuita Yesu, Yesu akanyosha mkono wake na kumuokoa. Petro hakunyamaza. Petro hakukubali kuzamishwa na mawimbi. Sijui unapita katika mawimbi gani asubuhi ya leo, lakini cha kunihuzunisha ni kwamba bado tumenyamaza. Bado tumenyamaza katikati ya mawimbi tuliyokuwa tukipita. Tumekubali kuzamishwa na mawimbi. Petro hakukubali kuzamishwa na mawimbi. Alinyosha mkono wake na kumuita Yesu. Asubuhi ya leo, mwana wa Mungu, ndugu na dada, katikati ya maombi
Pawala iyalaki para Masai aomon iyalaki Enkai paatum aisiayia. Ashe Olaitoriani, kimayiana oltung'anak nekisho amu ira iyie Enkai. Amen. Hallelujah.
Habari za mwanaume Yesu, jamani, zimekamilika. Habari za mwanaume Yesu, jamani, zinatisha. Apigiwi kampeni, lakini anakubalika.
Ororei losiligi
Andika neno la tumaini.
kuhusu neno la tumaini.
Ororei losiligi.
Jina la Yesu libarikiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Asubuhi ya leo naamini Mungu ambaye ametuleta hapa anatupa tumaini asubuhi ya leo.
Ore tena kenya, ayiolo ajo Enkai nayawua yiok ena kishui osiligi.
Mungu akubariki sana mtumishi. Mungu ambaye amehubiri asubuhi ameinua moyo wetu kabisa.
Kimayian Enkai esirata ororei tedekenya, ilepunye oltauja lang oleng.
Kuna kitu kizuri kama imani ukiweka kwa Mungu.
Meeta entoki sidai anaa enkirukoto enipik atua Enkai.
Jina la Yesu libarikiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Kwa hiyo nataka tuende kuingia katika neno la Mungu na Mungu atatubariki.
Ayieu nikijing ake atua ororei le Nkai naa kelo Enkai amayian iyiook.
Kile tu nataka kusema kitu moja, amini.
Eyieu najo entoki nabo, ruko.
Jina la Yesu libarikiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Amini tu asubuhi ya leo na Mungu atatubariki sana.
Ruko ake tena kenya naa kelo Enkai amayian.
Jina la Yesu libarikiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Nataka tuende tu kwa neno la Bwana na Mungu atatubariki sana.
Ayieu nikijing ororei le Nkai ake naa kelo Enkai amayian iyiook oleng.
Tumeambiwa lazima tumjengee Mungu nyumba.
Etiakaki lasima piishetaki Enkai enkaji metamayiana enkarna e Yesu.
Jina la Yesu libarikiwe. Na imefika wakati.
Netabawua enkata.
Najua kila kitu kuna wakati wake.
Ayiolo ajo eeta pooki toki erishata enye.
Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi Yesu oleng.
Nataka tusome neno la Mungu kwa ufupi ikiwezekana kabisa, maana naona kama muda imeenda na nilikuwa na mambo kabisa ambayo inasaidia maisha yako.
Ayieu nikisum ororei le Nkai tendorrop neidimayu amu eshomo enkata. Naata duo mbaa kumok naaret enkishui ino.
Kwa hiyo nafikiri nimekupa kichwa neno
Airuk ajo aishoo elukunya ororei
njere ororei losiligi.
neno la tumaini.
Etii oltung'ani olo atum osiligi tena Kenya.
Kuna mtu anaenda kupata tumaini asubuhi ya leo.
Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Tenkarna e Yesu.
Kile tunahitaji amini.
Ore entoki ake nayieuni naa enkirukoto.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Maana imani ni mkono ambaye inapokea kutoka kwa Mungu.
Amu ore enkirukoto naa enkaina nang'amii Enkai.
Jina la Yesu libarikiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Nataka tusome neno la Bwana katika kitabu ile ya Yeremia.
Ayieu nikisum ororei le Nkai tembuku e Yeremia.
Tusome Yeremia 29 mstari wake 11, tuanze pale kwa ajili ya muda,
Yeremia 29, maiteru tenkaraki erishata,
na mstari wa 11 mpaka 13.
11 mpaka 10.
Nataka leo tusome kwa lugha mbili kabisa
Nikisum toonkutukie are taata,
na Mungu atatubariki. Naomba tu mchungaji apewe mic, alafu atasoma kwa Kiswahili na Mungu atatubariki sana.
eisho Mike nisum te Kiswahili.
Soma kitabu cha Yeremia mlango 29 mstari wa 11 hadi 14. Inasema ya kwamba maana najua mawazo ninayowawazieni nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Mstari wa 14, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi, nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilipowafukuza, asema Bwana. Nami nitawalete tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka.
Amen.
Amu kayiolo nanu nkitobirat naata tentae, Olaitoriani ojo.
Amen.
Nkitobirat ormabarishoi neme inentorroni, pee isho ntae osiligi toonkolong'i naaponu. Naa ekimpotipoto intae nanu, nikiponunu aomon nanu, naa kaning nanu ntae. Eking'oruru intae nanu nikitumutumu, teniking'oruru tooltauja linyi pooki. Nikitumutumu nanu, Olaitoriani ojo. Naa kaitopok nanu intae, naiturrur intae aitung'uaa iloshon pooki o wuejitin pooki apa naterewa ntae, Olaitoriani ojo. Narrinyu nanu intae ayau inewueji apa naterewa intae enchom eyararoto.
Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi Yesu oleng.
Mahali tumesoma, Biblia inasema kwamba
Ore ewueji nikisuma, nejo ororei le Nkai,
ninajua mawazo ambayo ninawawazia.
ayiolo ndamunot nagira adamaki ntae.
Nejo Enkai imbaa sidain ormabarishoi.
Neno la Mungu linasema ni mambo mazuri
Nayaki ntae osiligi toonkolong'i naaponu.
na nitaletea matumaini siku zinakuja.
Meisisi Olaitoriani Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Ayieu nairorie oltung'ani lemeeta osiligi tena dama.
Nataka kusema na mtu ambaye anatumaini mchana wa leo
Nchere ketii osiligi atua Olaitoriani.
ya kwamba kuna Tumaini ndani ya ndoa.
Mijalisha ajo kanyoo iimita, mijalisha ajo kanyoo inotore, mijalisha ajo kanyoo nekitii dukuya, kake kayieu naisho ororei losiligi tena olong.
Haijalishi unapitia nini, haijalishi umekuta nini, haijalishi niko mbele yako, nataka kupatia neno la tumaini siku ya leo.
Inchere ejoito Olaitoriani aata.
Anasema niko nayo.
Haleluya.
Haleluya, niko na mawazo mema sababu yenu.
Aata ndamunot sidain tenkaraki intae. Jina la Yesu libarikiwe. Eeta ndamunot sidain tenkaraki iyiook.
Ako na mawazo mema sababu yako.
Mijalisha ketii imbaa kumok.
Haijalishi kuna mambo mengi, haijalishi umepitia nini wiki nzima, lakini kuna tumaini.
Mijalisha kanyoo iimayie tewiki nalulung'a. Kake kayieu najoki ketii osiligi. Meisisa Olaitoriani Yesu.
Haleluya.
Idimayu nemetii boo osiligi.
Labda hakuna matumaini kule nje,
Idimayu nemetii enkang' inyi osiligi.
labda kwenu hakuna tumaini,
Kake ketii obo onapita osiligi lang toonkolong'i ang.
lakini na mmoja anabeba matumaini katika maisha yetu ni Bwana wa majeshi.
Olaitoriani Enkai ang eshumata. Jina la Yesu libarikiwe.
Yesu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Sisi Yesu ole.
Asubuhi ya leo, mtu wa Mungu, nataka nikwambie Mungu anakuwazia mawazo mema.
Ore na no Maria gera ngaida masubai yele.
Jina la Yesu libarikiwe. Hata kama maadui anakuwazia mabaya, hata kama watu wanakuwazia mabaya, hata watu kama anakuwazia mambo mabaya, lakini wacha nikwambie mchana wa leo, Mungu anakuwazia mambo mema inayoleta tumaini kwa siku zako katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Mera Yesu. Are nigira adama torro. Are iltung'anak adama torro. Are nigira iltung'anak adama torro. No Maria dama. Kigira Enkai adamaki matumaini. Naya osiligi tolong'ololo. Tenkarna Yesu.
Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo asubuhi ya leo, mtu wa Mungu, nataka nikwambie wewe ambao uko katika ibada hii, Mungu anasema kwamba ana tumaini kwa ajili ya maisha yako.
Era maana ore ena tolong'ololo Enkai. No Maria tena ibada. Ejito Enkai tena eeta Enkai osiligi tenkaraki enkishui ino.
Jina la Yesu libarikiwe.
Era maana Yesu.
Ana tumaini katika maisha yako.
Eeta Enkai osiligi.
Jina la Yesu libarikiwe.
Yesu oleng.
Haleluya.
Haleluya.
Ana mambo mazuri, ana mambo mema kwa ajili yako, ana mambo mazuri kwa ajili ya maisha yangu.
Eeta mbaa sidain. Eeta mbaa supati. Eeta mbaa sidain tenkaraki enkishui ai.
Jina la Yesu libarikiwe.
Metamayiana enkarna Yesu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yesu Yesu oleng.
Nejo kaata mbaa sidain nanu mabarishoi.
Ako na mambo mazuri kwa sababu yetu.
Jina la Yesu libarikiwe. Kake mee nentorroni.
Metamayiana Yesu. Na sio ya mabaya,
Kake naayaki ntae osiligi toonkolong'i naaponu.
lakini yatakayowaletea matumaini siku zinakuja.
Jina la Yesu libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Neeku ore iyie otii ene taata tena olong, kayieu najoki mijalisha niimayie.
Wewe ambao uko hapa siku ya leo, nataka nikwambie, haijalishi umepitia magani, Mungu amekubebea tumaini.
Ketii osiligi, kenapita Enkai osiligi lino. Jina la Yesu libarikiwe. Yiolo ajo ore ena kirukoto naa keeta olarrabali sapuk.
Najua imani hii iko na vita.
Jina la Yesu libarikiwe.
Yesu Yesu ole.
Keeta ena kirukoto olarrabal.
Hii imani iko na vita, iko na vita sana, iko na uadui.
Eeta olarrabal oleng. Eeta mang'atisho. Jina la Yesu libarikiwe.
Yesu Yesu ole.
Etii oltung'ani lenekidol ake duo neony orkimojino.
Kuna mtu akikuona tu anauma kidole,
Jina la Yesu libarikiwe. Amu keeta ena kirukoto ormang'ati.
kwa sababu imani hii iko na uadui na haijaanza leo, Yesu Yesu ole.
Kake mee taata sii iterua. Jina la Yesu libarikiwe. Hata apa.
Hata zamani.
Jina la Yesu libarikiwe. Kake ejito ninye Enkai aata mbaa sidain ormabarisho.
Yesu Yesu ole. Lakini Mungu anasema niko na mambo ya tumaini na sio ya mabaya, ambayo itawaletea matumaini siku zinakuja, kwa jina la Yesu.
Neme nontorroni. Naayaki ntae osiligi toonkolong'i naaponu. Tenkarna Olaitoriani Yesu. Jina la Yesu libarikiwe.
Yesu Yesu ole.
Yiolo ajo enikiponu enkaji Enkai naa osiligi ishori iyiook lenkai.
Ukikuja nyumba ya Mungu ni matumaini ya Mungu tunapewa.
Jina la Yesu libarikiwe.
Yesu Yesu ole.
Sidai oshi ninye ororei lenkai amu kincho osiligi lilotie dukuya.
Neno la Mungu ni mzuri, maana kupata tumaini ya kwenda mbele, na hiyo ndio mzuri kuja nyumba ya Mungu siku zote.
Naa ninye esidano tenilotu enkaji Enkai toonkolong'i pookin. Amu tenilotu tigile tau nitum osiligi.
Maana kuja kama umevunjika moyo unapewa tumaini.
Kayieu najoki ore eewuo lemeeta osiligi duo, kaimpang inoto osiligi lino.
Wewe umekuja bila tumaini, utatoka ukiwa na tumaini.
Tenkarna Olaitoriani Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisa Olaitoriani Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Iltung'anak lenkai naa kiro oshi Enkai.
Haleluya. Mungu anazungumza,
Kake ore iltung'anak teneitu eyiolou esaa nairo Enkai,
na kama watu hawajajua wakati Mungu anaongea, hauwezi ukaelewa.
miindim atayiolo. Meisisi Yesu oleng.
Bwana Yesu asifiwe.
Amu tenikiaku iltung'anak lenkiyang'et, niyiolou enaa Enkai nairoro enaa oltung'ani ake oirorita.
Tukiwa watu wa rohoni, utajua ni Mungu ameongea ama ni mtu.
Meisisi Yesu oleng.
Bwana Yesu asifiwe.
Kirorita Enkai oleng.
Mungu anaongea sana,
Hasa